Watu wa Kitui, mko kadi? Mko na Kalonzo? Mko tayari tupeleke Kasongo nyumbani? Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Hilo ndio jambo tumekuja kuconfirm siku ya leo, na tunataka tuambie IEBC, Wakenya wakisema tuko kadi, sio watu kutoka nje ya Kenya. Wale tunasema tuko kadi ni Wakenya. Mimi nikisema niko kadi, mimi ni Mkenya. Hatutaruhusu kadi za Kenya za kupiga kura na vitambulisho zipeanwe nje ya Kenya. IEBC, we are aware, mnajua kura za Kasongo ni chache. Sasa mnafanya double registration vile former AG JB Muturi amesema hapo. Pili, mko mnaanza kuandikisha watu nje ya mipaka ya Kenya. Na I want to challenge IEBC waangalie jamaa anaitwa Robert Pukose, mbunge wa Endebess. Tunajua wako wanaandikisha watu Uganda kule Sebei, wanapeana kadi za Kenya kwa watu wasio wa Kenya. So we are demanding that IEBC takes remedial measures to stop this illegal voter registration ya non-Kenyans. Na waangalie mambo ambayo tume raise as matters of concern ya double registration. Wewe uko Nairobi unajiandikisha, unajipata huko Garissa, unajipata huko Marsabit. Hii ni kumaanisha wanataka watu wapige kura mara mbili, and this must be stopped. So mwisho tunasema we want ile multisectoral forum itakayoleta washikadau wote pamoja. All concerns about this election must be addressed at a round table of all stakeholders. Wakimaliza hii registration next week, we are demanding that in the month of May, we must have a round table multisectoral forum kudiscuss mambo haya. Sisi leo watu wa Kitui tunataka tuambie vile mmetuona hivi. Mimi natoka chama cha DAP Kenya, lakini tumesema tukomboe Kenya. Huyu jamaa JB anatoka DP, amesema tukomboe Kenya. Riggy G kiongozi wa DCP amesema tukomboe Kenya. Mwana Wiper mwenyewe Kalonzo Musyoka ndiye amesema tufanye nini? Komboa Kenya. Tukisema harambee tusikie komboa Kenya. Harambee! Wiper, DAP, DP, DCP. Mko tayari tukomboe Kenya? Mnajua kwa nini tunasema tukomboe Kenya? Sababu kuna mtu anaitwa Zakayo amepanda juu ya mti na amepandisha ushuru. Gharama ya maisha imepanda haijapanda? Bei ya mafuta imepanda haijapanda? Nauli imepanda haijapanda? Na hii ndio sababu tunasema ushuru kushuka, lazima Zakayo ashuke. Mko tayari tumshukishe? Na sisi twasema wao, ninyi ndio mtachukua kadi. Mambo ni matatu, bwana Zakayo, shukisha ushuru, toa hiyo VAT, na hatusemi 8% peke yake. Toa VAT kwa mafuta, toa ile shilingi 7 uliongeza kwa mafuta. Na wewe usiposhukisha hiyo ushuru, Wakenya watakushukisha. Mambo ni mangapi? Matatu. Zakayo ashuke asishuke? Asiposhuka lazima tumshukishe. Mko tayari tumshukishe? Na akikataa juu ya mti tufanyeje? Mko tayari tukate mti? Mko tayari tukate mti? Kukata mti lazima tuwe na kadi. Wangapi wako na kadi hapa? Asante, Mungu awabariki.
Sasa tunamkaribisha ndugu Rigathi.